Headlines bado zinaendelea kumulika Zari the Boss Lady. Amechukua headline kwa kuzungumzwa sana katika siku ya leo baada ya muonekano wake kuonekana kuwa hauko katika mlinganyo sawa, na hii ni mara baada ya ujio wa baby mama wa mtoto mmoja wa star wa muziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Tanasha Donna Oketch all the way kutokea pale 254 nchini Kenya. Miss Bella ameamua kununua ugomvi wa yeye pamoja na Zari the Boss Lady, na watu wanajiuliza itakuwa ni aje sasa katika kile ambacho kinaweza kuchukua nafasi yake. Sasa kabla sijakwambia nini ambacho Miss Bella amekizungumza kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram, ebane, Mama Dangote kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram amekuja na chapisho ambalo baadhi ya wadau wanalitafsiri kama huenda ikawa ni dongo direct kwenda kwa Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, ambaye tayari amekwisha ku unfollow familia ya star muziki wa Bongo Flava. Amemunfollow tayari Mama Dangote kwenye Instagram, ikiwa ni siku chache tu walipokuwa wakizungumza kuhusiana na issue ya ndoa and stuff baada ya yeye kuweza kuwasili katika nchi ya Tanzania. Lakini pia amemunfollow Esma Platnumz, amemunfollow Diamond Platnumz na watu wa karibu wote ambao walikuwa wanaonekana kama kuweza kutengeneza mazingira ya kuwa pamoja kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Mama Dangote kupitia kwenye Insta story kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram amechapisha posti ambayo ni dhahiri kama inakwenda kutafsiriwa ni kama dongo kwenda kwa Zari the Boss Lady katika kipindi hiki ambacho watu wanasema huenda akawa na stress ya kimapenzi zaidi, ukilinganisha kwamba Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao walionekana kuwa kama wamekubalika sana, yani amependwa sana na Zari the Boss Lady katika mazingira ambayo yaliwahi kuonekana huko nyuma siku za hivi karibuni na hata wakati ambao tunazungumza mimi na wewe. So Mama Dangote amekuja kwenye Insta story kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kuchapisha taarifa ifuatayo. Ameandika, kuna stress ya kukosa hela, alafu kuna stress ya mapenzi. Halo, then akaweka emoji ya kuchekacheka pale katika kiwango fulani, ujumbe ambao au maneno pambe sana haya ambayo yanatafsiriwa ni kama inawezekana ni muunganiko wa taarifa ambayo inazungumza kuhusiana na tukio la Zari the Boss Lady katika siku za hivi karibuni, licha kuwa timu Zari ni kama wameendelea kuwa na furaha kubwa sana kwa sababu wanamuona ndugu yao kama ana trend zaidi kibongobongo, licha kwamba anazungumza in a negative way sana. Yeah, hii ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana kuweza kupigiwa mstari sana na watu wanaipigia hii kama tafsiri ya ujumbe ambao unaelekeza kwenda kwa Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, ikiwa ni siku chache tu baada ya taarifa kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha kuwa Zari ame unfollow Mama Dangote na watu wa karibu katika mazingira yale. Sasa kuwa na hela, stress ya kimapenzi itakuuma zaidi. Hujaona mganga hela anayo, lakini anatapatapa akitafuta kumuingizia pesa fulani inakuwa kama haiwezekani, si ndio? So na akitafuta mtu akaweza kumfariji, kwa maana ya mtu ambaye anaweza akakidhi haja zake anakosekana. So kama anagombana na dunia nzima hivi katika eneo fulani, ndo watu wengine wanasemaga mapenzi uchizi sana. Yaani kuna muda mapenzi yanakuwa hayapo kwenye kiwango fulani. Sasa hapo ni ujumbe ambao wanasema ni bora stress ya mapenzi utapata mwingine kuliko hela zipo zenyewe, yani kama zenyewe hazina mbadala. Sasa watu wanasema hapa ni kwamba Mama Dangote ni kama anafikisha ujumbe kwenda kwa Zari kwamba tafsiri ya kwanza ni kwamba hana hela, si ndio? Na tafsiri ya pili ana stress ya mapenzi baada ya kumuona mwanamume ambaye anatajwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanawapenda sana, kwa maana Diamond Platnumz, akiendelea kufurahia na kitoto fulani hivi, mashallah, mtoto fulani hivi mbichi mbichi, au sio? Tanasha Donna Oketch katika mazingira ambayo yanaonekana. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea kutafsiriwa na kupigiwa mstari na watu. So mapenzi yanatesa moyo, si ndio? Pesa inatesa ubongo. Sasa utachagua nini ambacho kinaweza kuwa kinasimama hapa? Majibu mawili tu unaweza kuyasema. Zari wanasema ni kama anaweza akawa anakutana na wakati mgumu sana katika siku za hivi karibuni baada ya mitandao mingi ya kijamii of course, katika siku ya leo kuweza kumwandama kwa kiwango kikubwa sana, wakizungumza kuhusiana tu na kila ambacho kinaonekana kuzungumzwa baada ya Tanasha kuonekana akiendelea kufurahia sana maisha yake, akiwa ana hang out na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza ukaona pia tafsiri ya namna ambavyo haya matukio au namna ambavyo hizi stories zimekuwa zinazungumzwa katika mazingira fulani. Kukosa pesa inawezekana zikawa Ndio shida ambazo zinatuletea mambo mengi sana ya kuweza kuona baadhi ya stars wanashindwa kuweza kukaa kwenye mstari wao, wengine wanafikia hadi hatua kuweza kujidunga madawa and stuff. Lakini stress za kimapenzi inaweza kuwa ni mapema sana kuweza kulizungumza hilo, au sio? Sasa watu wengine wanasema Mpapukie, ni bora stress za pesa utavumilia kuliko za mapenzi. Ni wachache sana wanaojua kuwa stress au wanaojua, na wengine hadi wanajiua kabisa kwa stress za pesa, ila wengi wao wanajua kwa stress za mapenzi. So alafu kuna kukosa vyote pia ukumbuke, si ndio? Unaweza kuwa na stress ya hela na ikakupelekea tu shimoni, lakini pia unaweza kuwa na stress ya mapenzi pia nayo pia ikakupelekea shimoni. So katika yote kwangu mimi hamna maana. Hiki kichwa inawezekana pia kwa kuna mazingira fulani hivi ambayo yanaonekana. Vyote vina maana katika muktadha wa eneo fulani, katika kila ambacho kinaonekana. Sasa Juma Lokole pia baada ya Mama Dangote kuweza kuchapisha ujumbe huo kupitia kwenye Insta story yake kwenye Instagram, Juma Lokole bana naye akauchukua huo ujumbe akaenda kuuchapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram vile vile. Yani kuna stress ya hela, si ndio? Kukosa hela yani. Manake yani kama ulikuwa na hela zimeisha au zimepungua. Alafu pia kuna stress ya mapenzi. Leo pambe, wanasema maneno yote menyewe pambe. Hatari sana. So hii ni moja kati ya headlines kubwa sana ambazo zinaendelea kupigia mstari kibongobongo, na watu wengine wanasema do, bana mbona kama hili jambo linaonekana kabisa kumgusa mtu fulani katika mazingira ambayo yamepigiwa mstari. Na mtu mwingine hapa ambaye anazungumziwa ni Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. So Mama Dangote anasema mwanamke jiko bana, kutana na mtaalamu wa jikoni. Musta anasema viungo, mambo mengine yote ambayo yanaonekana kuweza kuzungumzika katika kile ambacho kimekuwa posted kupitia kwenye ukurasa wa kijamii wa Instagram wa mama underscore Dangote. Lakini kama haitoshi pia Mama Dangote alichukua videos za wale watu wa Cheka Tu Live Comedy na kwenda kuchapisha kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, short videos ambazo zinaonyesha kwamba jamaa alikuwa anafanua kuhusiana na wanasemaga wale ni mbwa wa kizungu, ambapo anasema mbwa wa kizungu huwa wana staili tofauti ya kulia, au mbwa wa tajiri huwa ana staili ya kitu au mfumo wa tofauti sana wa kulia au kubweka katika mazingira fulani tofauti na mbwa wa wanasema wa kimaskini. Unaona yani mbwa wa tajiri anabweka kwa step, lakini mbwa wa maskini habweki kwa step wala nini, yani kama akija anakuja full yani, unaona So haya ni maneno ambayo watu wanaendelea kuyapigia mstari, ni kama ni connection dot ambayo inaunganisha kwenda kwa Zari the Boss Lady, kutokana na kile ambacho kimekuwepo kwake. Mara nyingi amekuwa akiandamwa na kuzungumzwa vibaya na Watanzania, naye huwa anakuja ana come up kwa ajili ya kuweza kujibu, na kuna baadhi ya comment ambazo Zari ameshajibu mara kadhaa kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, akionekana kuweza kuwajibu Juma Lokole, Tanasha Donna Oketch na mazingira mengine. Analifikia hadi hatua ya kumuita Juma Lokole house girl, kitendo ambacho inawezekana pia Mama Dangote kama kimemkata hivi na kufikia hatua ya kuweza kutengeneza some post ambazo zimepigiwa mstari kama mazingira fulani hivi ya kuweza kutengeneza jambo ambalo linaonekana ni dhahir kama linakwenda dongo kwenda kwa baby mama wa watoto wawili wa star wa muziki ya Bongo Flava, na mzungumzia Nasib maarufu kama Diamond Platnumz, katika kile ambacho kimechapishwa kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Mama Dangote. Mwanzoni kabisa nilikuwa nimekuambia kuhusiana na kile ambacho amekichapisha Miss Bella kumhusisha Zari the Boss Lady, na ni rasmi kama naweza nikasema naona Bella, Miss Bella huyu ameamua kununua ugomvi na Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Yes, Miss Bella kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram ameandika ujumbe ambao unaonekana kama kwenda kumkashifu hivi kimaumbo, kumkashifu kiakili na hata ki wanawake yani, au sio? Katika mazingira fulani Zari the Boss Lady ameandika kama ifuatavyo. Anasema janamke lina mwili mbaya hili. Anasema kono kama buyu yani, guu kama tende. Anasema mfupi kama nyundo. Hana haya papa yake yani, wote tumeiona kwa ile video yake ya utupu. Kwa ufupi apambane tu na vizee vyenzake. Halafu anasema mtu anasema utakuta Mtanzania anamtetea huyu wakati kutwa kututukana. Sasa ni mimi nitamtukana kutwa mara 56. Tembo mkubwa huyu. Au kama vipi aende kwa Harmonize tembo mwenzie, maana wote wamekomaa, alafu yani wote wafupi. Ameandika Miss Bella kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, maneno ambayo wana wameyapigia mstari ni kama anakwenda kununua ugomvi vipi. Na Zari the Boss Lady ambaye ameonekana kuwa na tabia ya kuweza kuwajibu direct wale wote ambao wanaonekana kuweza kumzingua ama kutengeneza mtindo wa kuweza kumjibu vibaya. Wewe kwako ujumbe wa Mama Dangote kupitia kwenye Insta story unautafsiri vipi? Na huu ujumbe ambao ameuzungumza Miss Bella kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram, nini ambacho unaweza kukizungumza? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.